Na moja kwa moja basi kwenye Vijimambo, wakati wa tabia chwara kwenye Vijimambo, nami hapa VMM kipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa niangazie. Kuna kisa kimoja kilitokea kule eneo la Tharaka Nithi, eneo lenyewe linajulikana kama Mukothima, inaitwa Mukothima kule Tharaka Nithi, ambapo basi kuna jamaa mmoja, ndugu mmoja aliyefika hapa Mukothima kujitambulisha kwa wazazi wa mpenzi wake. Aliwasinya sana katika lugha ambayo alitumia. Jamaa alikoroga sheng ambayo wakwe zake hawakuweza kuelewa. Naam, kwa mfano jamaa anasema, buda na madhe, nashukuru saa godi kunifikisha hapa, nibonge nanyi. Huyu manzi ameniteka akili yangu na ninaahidi kumtekenya kipolisi. Mimi nitahakikisha. Unasema, excuse me, unasema nini? Yaani umeenda pale kwa wakwe zako na vile ambavyo unaongea, hiyo inaonyesha heshima kweli. Kwa vijana ambao mmependa kuongea sheng, sijui lugha ya ajabu ajabu, please jifunze hiyo ambayo unaongea, ndio ati mimi nimekulombotovu. Mtu anashindwa, unasema jifunze hiyo lugha ya kwako ndio, lakini kumbuka pia kuna lugha official. Niambie, umeenda hata kwa ofisi unatafuta kazi, unaanza kuongea, we buda, we ati we, unamuita wewe nini? We bazu. Mdozi, utapata kazi kweli? Utasema kazi haziko, kumbe shida ni wewe. Kwa hiyo basi kwako wewe ambaye una hiyo tabia, unaendaje kwa wakwe zako unaongea sheng hawaelewi? Kwani unaongelesha ama? Hiyo ni tabia chwara. Kwako wewe ambaye una tabia kama hiyo, na kujuza hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama unayo, wewe ni mmoja wao, please achana nayo, maana itakugharimu zaidi. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara hapana taka. Na hakikisha kwamba umesubscribe pale chini ya video hii, na Mungu akutende wema. Subscribe chini ya video hii, semezana nami, weka comment yako pale. God bless you. Bye bye.